Walikuwa katika dini ya Kiyahudi. Sisi Wakristo tumeupataje Ukristo? Ukristo katuanzishia Yesu. Yeye ni Kristo, sisi ni Wakristo. Kabla hajafa aliahidi nini? 16:18 Mathayo.
16:18 Mathayo.
Naam.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi. Kitabu cha Mathayo 16:18.
Ndio.
Yesu anasema, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
Ndio wala Wakristo, haleluya. Kwa hiyo Yesu mwenyewe kwa kinywa chake wafuasi wake anawatambuaje? Marko 9:38 mpaka 40.
9:38, toa elimu kaka. Inasema hivi, Marko 9:38.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Yohana akajibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi. Ndio hiyo.
Endelea.
Tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya miujiza kwa jina langu akaweza namna kuninena mabaya, kwa sababu asiye kinyume chenu ni upande wenu.
Kwa nini?
Kwa kuwa yeyote atakayeonyesha kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni wa Kristo, kwa kuwa ninyi Kristo.
Ni watu
Amini, amepata thawabu yake.
Kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amin, amin, amekwisha kupata thawabu yako. Kwa sisi ni watu wa Kristo. Watu wa Kristo ndio wa Kristo. Watu wa Tanzania ndio wa Tanzania. Watu wa Marekani ndio wa Marekani. Sisi ni watu wa Kristo ndio wa Kristo, wafuasi wa Kristo. Yesu hakuwa Mkristo, bali Yesu ni Kristo. Sisi ni wa Kristo. Mungu hawezi kuwa na dini. Kwa hiyo sisi ni wa Kristo, wafuasi wa Kristo, watu wa Kristo, tunamilikiwa na Kristo. Wakristo, raha sio raha? Tuendelee au inatosha? Mungu awabariki.
Naam, Wakristo, haleluya. Mimi nakwambia Mkristo alitoka kila siku nakuja kwenye mwanzo huu. Elimu hii utaipata hapa. Angalia Waislamu kule wamechoka. Majibu mazuri kabisa mwalimu anatoa. Yaani hawaelewi. Sasa mkunja ngumi, koa kidogo, takbiri. Subutu. Wakristo, haleluya. Amen. Hiyo ndio elimu bwana. Elimu ndio hiyo. Hapa kila siku tupo mpaka Jumapili. Na wewe Mkristo usikose kuja kila siku. Hawa tuwafundishe Mungu amjui hawa.
Na kwa niaba ya Waislamu eneo la Mbagala, Waislamu wote wanataka kujua au manabii kwa mujibu wa Biblia walikuwa dini gani? Yaani sisi kutuonyesha aya ndani ya Biblia moja baada nyingine. Ibrahimu alikuwa Mkristo, Musa Mkristo, Nuhu Mkristo, Yohana Mkristo. Sisi meza yote hii inakubali Ukristo. Na BBC itatoa, Al Jazeera itarusha, Deutsche Welle itatoa. Waislamu Mbagala wakili Ukristo dini ya Mungu. Itakuwa neema. Hebu jaribu tena bahati yako. Unaweza kubahatisha, lakini haya hiyo hakuna. Waislamu ndio wasomi wa Biblia sasa duniani. Kwa hiyo tunaomba andiko ndugu yangu. Na usiangalie sana, mimi sikuanzisha Ukristo. Mimi nimeukuta.
Na wengine tunaongea sana.
Si ndio maana
Sasa sikiliza basi. Unajua Waislamu acheni kulala na kusinzia. Majibu ya mwalimu anatoa, nyinyi mnasinzia. Ametoa Petro kwanza 1:10. Manabii wote walikuwa wa Kristo, walikuwa wa Kristo. Wala majibu hamna. Wakati majibu yanatoka ni mnasinzia. Acheni kusinzia. Wakristo, haleluya. Acheni kusinzia Waislamu, majibu yanatoka msikii. Mwenyekiti, msemaji, mwalimu Damian Ndimbo, karibu dakika 5, wale wanasinzia na kusema majibu, karibu.
Wakristo, haleluya. Haleluya. Swali, manabii wote walikuwa dini gani? Ndio swali. Majibu ni yafuatayo. Mathayo 7:15.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Kwa hiyo Kuna manabii wa uongo na manabii wa kweli. Hawawezi wote kuwa dini moja. Manabii wa uongo wana dini yao ya uongo. Manabii wa kweli dini yao ipi? Petro wa kwanza 1:10.
Petro wa kwanza 1:10.
Hiyo ndio dini ya manabii wa kweli.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Naam.
Inasema hivi. Inasema katika habari za wokovu manabii walitafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakawafikia ninyi.
Ndio.
Wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani
Ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Kwa manabii wa kweli wa Kristo, maana waliongozwa na Kristo, ndani yao walikuwa na Roho wa Kristo. Hao ndo manabii wa kweli. Sasa narudia historia ya dunia. Historia ya dunia, dini ya kwanza kuwepo ni dini ya Kiyahudi. Dini ya Kiyahudi ndo ya kwanza kuwepo, yenye kitabu, yenye manabii. Paulo ana declare interest, anasema na yeye alikuwa katika dini ya Kiyahudi kabla hajawa Mkristo. Galatia 1:13-14.
Galatia 1:13-14. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Aya inasema hivi.
Ndio.
Galatia 1:13-14. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi.
Ndio. Malizia. Paulo kabla hajawa Mkristo alikuwa muumini wa dini ya Kiyahudi. Baada ya kubatizwa akaacha dini ya Kiyahudi na kuwa mfuasi wa Kristo. Kwa hiyo ndo dini ya pili sasa ya Ukristo. Yesu kabla hajafa na kufufuka alikuta dini ya Kiyahudi na alikuwa mfuasi katika dini hiyo ya Kiyahudi. Yohana 4:22.
Yohana 4.
Ni Waislamu anaongea mtu mmoja Muhammad. Lakini Muislamu akifanya zinaa ili ahukumiwe waongee watu wanne. Yaani kwenye zinaa waongee watu wanne, ila kwenye Uislamu waongee Muhammad peke yake. Acheni mambo haya Waislamu. Yaani walikuwa Waislamu, anaongea Muhammad peke yake, tena anaongea Mwarabu, sio Mwisraeli. Ingekuwa nikasema au sawa. Unakwenda kuongea nchi nyingine, kuwasemea watu wa nchi nyingine, walikuwa fulani. Hao Waislamu. Msome Qur'ani sura 39 aya 11. Sikilizeni aya hiyo.
Qur'ani 39
11 na 12.
Naam. 39
11 na 12.
na 12.
Sasa Muhammad alikuwa na kawaida ya kujisahau. Anaongea jambo alafu anasahau tena. Kwa Nuhu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Adamu alikuwa anasahau tena. Anasahau vipi? Soma hiyo aya.
39.
Ndio.
Mstari wa 11. Inasema hivi.
Ndio.
Sema, hakika nimeamrishwa nimwabudu Mungu kwa kumwitikadi kuwa ni Mola.
Ndio. Ndio.
Yeye tu.
Ndio.
Yeye tu. Na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisalimisha kwa Mwenyezi.
Ndio. Niwe wa kwanza. Ndio. Subiri kwanza hapa. An akuna awala minal muslimin. Ndio kauli ya Muhammad katika Waislamu, au yeye ndio wa kwanza. Anasema Nuhu alikuwa Muislamu. Sasa najiuliza, kati ya wewe kuwa wa kwanza na wale kuwa Waislamu, ipi kauli ya kweli? Sura ya 6 aya 63 Qur'an. Afu nijenge swali. Sura ya 6 aya 163.
Sura ya 6 aya 163.
Ndio.
Nitasoma kitabu hiki.
Huko nasema yeye ndo kapewa amri katika viumbe awe ndio wa kwanza kuwa Muislamu. Je, ilikuwaje? Soma hiyo aya.
Aya inasema hivi. Hana mshirika.
Ndio.
Hana mshirika. Na haya ndio niliyoamrishwa.
Ndio.
Na mimi ni wa kwanza waliojisalimisha.
Manake mimi ni wa kwanza wa Waislamu al-Muslim. Mimi ni wa kwanza wa Waislamu. Mwenyekiti, swali langu ni dogo tu. Muhammad anasema yeye ni wa kwanza wa Waislamu. Mara ghafla tena Nuhu alikuwa Muislamu.
Kwa kuwa Ibrahimu, Musa na Daudi wengine wote waliishi kabla Muhammad, ili Muhammad asiwe amewanenea uongo kwa kusema walikuwa Waislamu. Kabla hajaongea Muhammad maneno hayo, ni sehemu gani Musa mwenyewe, kina Nuhu na wengineo nje ya Qur'ani wamesema wao ni Waislamu? Na kitoka hiyo aya, na mimi nakuwa Muislamu leo. Asante.
Wewe subiri wewe, mbona lakia vipi ndugu yangu? Umejisahau? Kazi wa Kristo, haleluya. Sasa tulieni tuangalie watajibu kweli wale au watasinzia. Swali ndio hilo mwenyekiti.
Tunaposema Qur'ani, Qur'ani sio Muhammad. Qur'ani ni maneno ya Mungu aliyopewa Muhammad. Kwa Qur'ani sio Muhammad, Qur'ani ni maneno ya Mungu. Kwa ndugu yetu, nafikiri unashindwa kuelewa hata tunachokijadili. Sasa ngoja nikupandishie mwalimu dakika 5 ukamfundishe yule kijana huku ukimjibu maswali. Yeye anaona ametoa swali, kumbe ametoa malalamiko tu. Analalamika. Wewe Uislamu na majibu. Uislamu na majibu. Yaani wewe ushindwa kula bamia utaweza samaki mwenye miba? Aya, mwalimu panda ujibu. Mwalimu Mboko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muislamu kunja ngumi, kohoa kidogo, tena takbir! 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 Na tunamtukuza Mwenyezi Mungu katika viwanja hivi. Kwanza nashukuru na nampongeza Mwalimu Damian Ndimbo kwa kukiri kwamba katika maandiko ya Biblia hakuna andiko nabii yoyote alikuwa Mkristo. Lakini kingine akaja akasema kwamba kwa mujibu wa maandiko inaonyesha kwamba manabii dini ya kwanza ni Uyahudi. Akatangaza kwamba Yesu alikuwa na dini ya Kiyahudi. Kasahau kwamba amekuja kuwatetea Wakristo. Wayahudi wenyewe hawapo, kasahau. Lakini mwalimu aliyokuja anataka ajibiwe kwamba anasema tutoe maandiko kinyume na Qur'ani. Yaani anataka labda tutumie akili zetu. Mimi nitaanza na Qur'ani alafu baadaye nitaenda vitabu vingine. Qur'ani baada ya kusoma andiko akasema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mimi ndio wa kwanza katika wenye kusilimu. Ni kweli, katika umma wake Muhammad ndio wa kwanza. Lazima kiongozi atangulie mbele ili wafuasi waje. Kwa hiyo Muhammad ni wa kwanza kweli katika umma wake, lakini sio wa kwanza kuwa Muislamu kwa sababu aya nyingi zimetoka. Niulize kwa mpenzi wa Nabii Musa 26:50 Qur'an. Naanzia hapo, katiba ya Muislamu ni Qur'ani. Wewe unataka tuikimbie Qur'ani? Wewe vipi?
26:50.
Yaani anataka tusome magazeti yetu. Yaani tuache Qur'ani tusome magazeti. Wewe vipi? Soma.
Wakasema haidhuru, hakika sisi sote tutarejea kwa Mola wetu.
Wakasema Hakika sisi, hao ni watu wa Musa, wanasema hakika sisi sote tunarejea kwa Mwenyezi Mungu.
Bila shaka sisi tunatumai ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu.
ndio Hao ni watu wa Musa baada ya kuonyeshwa miujiza pale jangwani. Walivyoonyeshwa miujiza walikuwa wanamfuata Firauni wakiitikadi ni Mungu, wakaanza kumkubali Nabii Musa na kumkubali Mwenyezi Mungu. Wakasemaje?
Maana
maana
sisi tumekuwa wa kwanza wenye kusilimu hapa.
Waislamu takbir! Hao ni watu wa Musa, nao wanasema sisi ni wa kwanza. Kwa hiyo Muhammad kusema wa kwanza haina maana ndio kaanza yeye, ni wa kwanza katika umma wake. Na hao ni watu wa kwanza kwa mujibu wa maandiko enzi za Nabii Musa, wamemkubali Mungu nao wakasema sisi ni wa kwanza katika wenye kusilimu. Waislamu takbir! Unaona vitu vimetulia hivyo. Sasa umeahidi kusilimu, usilimu kweli sasa. Baba dunia haya 3:5 Kutoka ndani ya Biblia.
Baba
5
3:5 kitabu cha Kutoka.
Kutoka Biblia gani unasoma? Biblia ya Afrika. Na yule sio mzungu, Mwafrika, na tukusomea Biblia ya Mwafrika mwenyewe.
Inasema Vua viatu.
Inasemaje? Vua viatu.
Tendo hili
Tendo, unasoma kitabu gani?
Biblia.
Sio Qur'ani.
Sio Qur'ani.
Twende.
Tendo hili linaelezea utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
Aha. Ndio.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi wote ni wadhambi.
Ndio. Kwa sababu aha.
Hali hiyo ilikuwapo katika mang'amuzi ya Isaya.
Ndio. Katika ndio.
Kwa Waislamu,
Nini? Rudia tena, kwa nini? Rudia tena, kwa nini?
Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida
Aha. Kuvua viatu wala sio jambo la ajabu. Aha.
ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Wapi? Wewe sio kanisa. Rudia tena. Rudia tena. Waislamu takbir! Takbir! Rudia tena hapo, asikie. Aje asilimu tumuone hapa. Aha.
Wanapoingia msikitini.
Wanapoingia Waislamu takbir! Takbir! Sasa kama mkweli njoo usilimu. Kama mkweli njoo usilimu. Msomaji, umesoma kitabu gani?
Biblia hii hapa.
Utatuambia Biblia inatumika msikitini, kanisani. Kwa hiyo kijana umechemka. Kama kweli umeahidi ukweli, uje usilimu tukuone. Haya, njoo. Njoo usilimu. Njoo usilimu. Waislamu takbir!
Allah, Allahu Akbar.
Takbir! Haya, twende kwa Ibrahimu. Msomaji. Msomaji 16:1 kitabu cha Mwanzo, hiyo hiyo. Tunakuonyesha.
9:1 Mwanzo.
Aha.
9:14 inaingia.
Ndio, sema.
Inasema Mungu atambariki Ismaili
Inasemaje? Namalizia. Mungu atambariki Ismaili
na kumfanya baba wa mataifa na kumfanya babu wa taifa kubwa, Waarabu wa jangwani.
Aha. Ndio. Waarabu wa jangwani. Aha.
Hiyo ndiyo sababu Uislamu.
Nini? Rudia tena.
Hiyo ndiyo sababu Uislamu.
Rudia tena.
Hiyo ndiyo sababu Uislamu unamheshimu Ibrahim.
Unafanyaje? Inatosha. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikwambia ndugu yangu, nakuletea kiboko yako Mwalimu Mbogo, yeye atakuja kukupa majibu mazuri kutoka ndani ya kitabu cha Biblia. Sasa je, ulitoa ahadi ya kusilimu? Nataka nikuletee microphone ili usilimu. Usiniangalie, mimi sikuanzisha Ukristo wala sijakubatiza mimi. Hebu mpelekeni mic akasilimu sasa. Mwalimu nani kijana, mpelekee mic akasilimu. Mpelekee mic na kuna shehe.
Mpelekee maiki na kuna shehe nyuma kaniambia kanzu ipo. Kuna Waislamu, kuna kanzu ipo.